Amos Gichuhi Kimeria seemed at ease when he was arraigned in Nakuru High Court before Judge Anyara Emuhule, where he's expected to be formally charged with murder and cannibalism. Charges leveled against him after a psychiatric evaluation revealed he was of sound mind. The suspect is supposed to take plea on the 19th of this month to allow him receive medical attention at the Nakuru Rift Valley Provincial Hospital on his fractured arm. Far away from the court proceedings, in Tetu Village, Subukia constituency, the family of Samuel Lodoket Chepkongos, who police say was killed and his body parts eaten by Kimeria, is still in mourning, shocked by the manner their kin was taken away from them.
Ndugu yake akampata ndani ya mahindi. Sasa si ndio umati ikaenda huko, lakini mi sikukaribia, sikuruhusiwa nifike hapo karibu.
Polisi wakachukua hatua, wakakimbia paka wapi? Paka kwake ndani ya nyumba, na kweli wakakuta nyama kwa sufuria imekarangwa, na hiyo ingine masteki iko kwa karatasi ya nylon mbili imewekanishwa pamoja.
They only remain with fond memories of the late Lodoket.
Yeye hakuwagi, yeye ni mtu mpole, si mtu nakuwa na mambo mingi.
This is where Lodoket met his violent death, allegedly at the hands of the accused.
Pale kwa ile majani ile tutaenda hapo.
Tutaenda tu tuangalie.
Police say the accused then moved Lodoket's body to the other side of this farm and hid it in a bush before removing the body parts, which were found in a cooking pan, allegedly at the accused's house.
Hapa sasa ndio alimuulia kabisa.
According to the late Lodoket's cousin, Paul Nyeusi, Samuel had used a shortcut that cuts across the farm where the suspect was employed 3 months ago used to work, a journey he never completed.
Hapa sasa ndio alimmalizia.
Kutoka huko mvua ikanyesha, mimi nikakuja nyumbani mbele, naye akapitia madukani kununua shopping.
Those who knew the accused describe him as antisocial and friendly, though diligent at work, he had no close relationship with anyone.
Ndararagia no
Lakini alikuwa amenyamaza mpaka kila mtu akimuona anamuogopa na ni kimutu kenye kiko na nguvu.
na nikio turamwitigirite.
Ni mtu tu ukiongea na yeye kidogo hivi unaona ni mtu ni kama anafikiria mambo, yani mtu ako mbali na we, mambo yake na wewe ni kidogo sana, na anamaliza hiyo kitu.
Hizo zote ni yeye aliweka hizo, kama zile no trespass zingine huko, akakuja akafence hii boma yote.
At the accused house, this is what matters, a grim picture of how he lived. The house has become a monument of shock in this village, villagers streaming in days after the incident to have a glimpse. Zipporah Karani reporting for KTN from the county of Nakuru.